Baba, nasi tunalitimiza hilo kupaza sauti zetu mbele zako Bwana, kukuabudu peke yako.
Asante Bwana, tunasema gusa kila mmoja mmoja, tunakuabudu Bwana kwa nguvu zako
Wewe uliyetuamsha asubuhi mahali ambapo sio kwa nguvu zetu, lakini kwa uweza wako Bwana, kwa kusudi lako Bwana.
wewe ndio Mungu. Nasema asante Bwana kwa sababu, nasema nashukuru kwa sababu wewe, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwenye nguvu na wewe pekee yako ni wewe.
Tunakushukuru Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uinuliwe peke yako. Tupe kusimama mbele zako kwa ujasiri, Mfalme mkuu unaishi na kudumu milele.
Tumesimama mbele zako, nasema tembea kila mmoja mmoja kati yetu, gusa mioyo yetu Bwana, gusa nafsi zetu Bwana, gusa mioyo zetu Bwana, gusa masikio yetu Bwana, tuweze kusikia.
Zaidi yako hapana, zaidi yako hapana. Nimeona wafalme wamekuja wamepita, nimeona wakuu wamekuja wamepita, nimeona wenye nguvu wamekuja wamepita, nimeona matajiri wamekuja wamepita, nimeona wenye fedha wamekuja wamepita, na mali zao wamekuja wamepita, na mali za kurithi wamekuja wamepita, lakini Mungu dumuye milele, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe.
Sema nasi, sema na kila mmoja mmoja, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa, gusa masikio yetu Bwana. Nasema nafsi zetu, tembelea kila mmoja mmoja, sema nasi tuweze kusikia Bwana, sema kwa kila mmoja mmoja. Nasema asante kwa sababu wewe ni mwema na mwenye nguvu.
Peke yako unaishi, peke yako unadumu.
Asante kwa sababu pekee wewe ni wewe ulimwengu wote Bwana nakutazama wewe, tazama watu wote kwa ajili yako Bwana.
Wewe uliyefanya dunia ukamfanya na mwanadamu, oh, ukatupa na sura yako na mfano wako. Mungu uinuliwe, uheshimiwe, maana umetuheshimisha.
Nasema asante kwa sababu ni mkuu, asante kwa sababu ni mwema, unastahili sifa Bwana, unastahili utukufu, heshima, heshima zote zije kwako Bwana.
Uinuliwe, maana umetuinua. Ubarikiwe, maana umetubariki. Heshima ni zako Baba, utukufu ni wako, unastahili peke yako.
Moyo wako na nguvu zako zitawale kati yetu pekee Mungu wako.
Robo shakarabashanda, ripo seke rabashanda, rantaramasaka ya Baba, ribo seke rabashanda rababa, ropo saka ya makuriantaramasia, ribo seke ramashanda.
Tufunike kwa mikono yako e Bwana. Sema nasi, sema na kila nafsi, sema na kila moyo, kila mmoja mmoja e Bwana.
Oh, haleluya, haleluya. Mfalme mkuu unaishi milele.
Pigie Yesu vigelegele, pigie vigelegele.
Mungu unaishi, Mungu unaishi, uweza wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, unaishi, Mungu unaishi. Haleluya Baba. Mungu unaishi, huo mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Haleluya Baba, wewe ni Mungu mkuu, unaishi milele yote. Ni mbele zako Baba tumesimama, wewe uliye mtakatifu wa watakatifu. Tunasema unaishi milele na kudumu milele yote, maana wewe ndivyo ulivyo. Haubadiliki, haufananishwi, wala hulinganishwi na kitu kiwacho chochote, maana wewe ni wa pekee. Na ndiyo maana asubuhi ya leo Baba, kila nafsi iliyoko mahali hapa imekujia wewe. Dhihirika katika maisha yetu hata unapokwenda kusema nasi. Dhihirika katika maisha yetu unapokwenda kujifunua kupitia neno lako. Dhihirika katika maisha yetu unapokwenda kutubadilisha kupitia neno lako. Basi neno lako likafanyike kuwa nguvu na maisha katika maisha yetu haya tunaoishi. Uinuliwe mfalme wa amani, uinuliwe Mungu mwenye uweza. Sante kwa kipindi kizuri cha sifa. Sante kwa kipindi kizuri cha kuabudu. Baba, tumemimina mioyo yetu madhabahuni pako. Ni wakati tena Baba tunakaa sasa kama watoto miguuni pako, ukaseme nasi, ukatufundishe, ukatufunulie Baba, ukatutengeneze kupitia yale uliyoyaandaa kwa ajili yetu. Twatamani kutoka hatua tuliyokuwa nayo tukaingia katika hatua nyingine, na kwa jinsi hiyo Baba twakabidhi nafsi zetu mikononi mwako. Nafsi ya kila mwenye mwili aliyoko mahali hapa naitiisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, chini ya mamlaka yako Roho Mtakatifu, ili Bwana ukapate kufinyanga nafsi hii na kuisimamisha tena Baba, tukapate haki nyingine tena ya hatua nyingine kusogelea ufalme wako. Tuko tayari kupokea kutoka kwako, nami Baba ukanitumie kama mjoli wako, neema yako ikanitoshe katika siku ya leo.
Ukanisikizishe yale umetaka kutusikizisha, na ukayaweke katika kinywa changu yale uliyotaka kutuyanene, na katika kibao cha moyo wangu kikaandikwe, ili Baba yakapate kuandikwa tena katika vibao vya watoto wako tunapokwenda kusema nasi, na hatimaye Baba tukapate kuyatendea kazi. Kwa utukufu wako Baba twajitisha chini ya mamlaka yako, tukijiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya saa hii sasa tunapokaa mikononi mwako Bwana, ukatufinyange kwa upya. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah Baba. Asante Yesu. Asante Mwokozi. Hallelujah Baba. Oh, jina lako litukuzwe, maana unastahili. Neema yako itoshe. Na wakati ibada inaanza, nakumbuka tulikuwa tunaimba tenzi. Nazungumza habari ya uwepo wake. Tulikuwa tunaimba tenzi. Nikashangaa ile tenzi kati kati mimi kwangu ikapotea. Ndio ile nishawashuhudia watu mlikuwa hapa kanisani. Nikashangaa, nikashtukia mimi niko kwenye ukumbi, niko peke yangu hapo. Na nikaona malaika wawili hao wamekuja. Yule aliyekuja akafungua kichwa changu na mwingine akafungua moyo wangu. Kwa nini naeleza haya? Naeleza haya kwa sababu ni katika uwepo wake ndipo Bwana hutuhudumia. Unapokuwa katika uwepo wake, ninakwambia hata kile ambacho kutazamia, ambacho ulikuwa umepanga kwenda kufunga na kuomba ili afanye, unapokaa katika uwepo wake, yeye huja mwenyewe na kuja kufanya bila gharama iwayo yoyote. Kwa hiyo alikuja siku hiyo akafanya kwangu. Akafungua kichwa hii ilitolewa hapa. Ndio sikujua kama hapa na mstari bwana. Kwenye fuvu la ndani kuna kamstari vini bakuli kumbe. Ikapufu. Watu wanaotengeneza hotpot wametoa kwenye kichwa. Kichwa cha mwanadamu kikafunguliwa na kitabu, watu walioandika vitabu wametoa kwenye moyo. Kwa sababu moyo wa mwanadamu uko hivi, lakini umefunikwa. Na umefunikwa kwa sababu unahifadhi vitu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho mioyo yetu imefungwa, imefunikwa. Kwa hiyo wakati ambapo sasa kile kilichoko ndani ya moyo kinatakiwa kitoke, ndipo moyo ufunguliwa hivi kama kitabu. Niliuona moyo wangu kama kitabu. Wakatoa takataka zilizokuwa pale, nikiwa mtumishi wa Mungu, nikiwa nimeokoka, lakini makorokoro yalikuwa ndani. Yale ambayo nilikuwa siyapendi na nilikuwa sijui nifanyeje kuachana naye, lakini kwa sababu ya kukaa kwenye uwepo wake, Bwana alikuja mwenyewe, akaja akafanya bila mimi kumwambia. Na alikuja hakupiga hodi, alinichukua. Maana anapotaka kufanya atakuchukua, atakuondoa katikati ya watu, atakuweka pembeni. Nasema habari za ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa damu na nyama utakuwepo hapo. Katika ulimwengu wa damu na nyama nilikuwepo kwenye ibada hiyo, lakini katika ulimwengu wa roho sikuwa nao. Nilishangaa tu kama mimi niko mahali kwingine, na wakatoa kila kitu. Yaani walikuwa wanafanya speed, wakatoa. Mwenye kutoa hapo, maana walikuwa malaika wawili, mmoja akatoa vya huku na mmoja akatoa vya huku. Badiliko langu lilianzia pale. Upendo wangu kwa Kristo ulianzia pale. Machozi ya kumpenda Kristo alianzia pale. Lakini kule nyuma nilikuwa nimeokoka na nahubiri, lakini nilikuwa niko mkavu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na vitu vilikuwa ndani yangu. Nasema na wewe habari ya kukaa uweponi kwake Bwana. Unapokaa katika uwepo wake inapunguza gharama. Nakumbuka nilishawafundisha katika somo, kama sio la hifadhi ni majeraha, ni majeraha. Inapunguza gharama kubwa ambayo tunayoitumia ya kumtafuta Mungu. Na leo ndio unaliona kanisa linatumia gharama kubwa kumtafuta Mungu. Siri ni kwamba haliko katika uwepo wake. Kwa hiyo sasa inabidi kutafuta namna, ni kama mlango ukiwa umefungwa na ufunguo huna wa kuingia pale. Kwa hiyo utakachofanya ni nini? Ni mawili, ukachonge ufunguo ama uvunje. Kwa hiyo ni gharama, lakini kama unao ufunguo wa kuingia ni kwa ulaini tu unaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakatoa toa makorokoro yao yote, na walivyomaliza waliutisha huu mwili kwa kuuvua. Walimvua, yani waliuvua ukale wangu. Helen yule alikuwa na hasira, alisia hawezi kuvumilia. Helen yule ambaye ilikuwa, ukiuliza watu wa zamani watakueleza walikuwa wananijua. Mimi nilikuwa hata wakikaa wanasema kuna kijana alikuja kumposa binti yangu tukiwa Moshi. Alipopita kwa mdogo wangu mke wake ndo akawa anamwambia, umefika pale nyumbani na Helen amekupokea kabisa kwa sababu walikuwa wananijua. Sasa akawa anashangaa kwa nini? Akasema basi una heri. Kwa sababu walikuwa wananifahamu. Lakini siku hiyo vyote, yani nililazwa chini. Huu mwili wa mwanadamu huu ulifunguliwa. Mshaona vile unafungua zipu ya sanduku hivi ambao unafungua begi.
Basi mwili ulifunguliwa zipo hapo chini. No, ulifunguliwa kwa hapa juu. Mmoja alisimama huku mbele na mmoja amesimama hivi, nimelazwa hivi chali. Mwili huu ulivutwa kama overall. Ulivutwa, nikavutwa, nikaenda nikawekwa pale pembeni ya mlango. Nikajiona nikiwa nimelala pale. Lakini aliyekuwa amelala pale alikuwa ni Hellen wa kale. Hellen mpya sasa ndo amesimama mbele za wale malaika. Wakanichukua. Sasa wananipeleka. Hao wametumwa, wameagizwa. Bwana anataka kunitumia, lakini anaona haoni utayari wangu, anaona vitu vimenisonga, anaona maisha yangu hayampendezi, anaona akisema hivi mimi naenda hivi. Akasema huyu sasa ngoja nikamshughulikie. Ndipo walipofanya hayo, ndipo waliponichukua wakanipeleka, na nikajikuta nimesimama kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Niliposimama pale kwenye kiti cha enzi, machozi ambayo yalikuwa yananitoka pale siku zote, mimi ndio huwa nasema madhabahu sio mahali pa kufanyia sarakasi. Kama tunafanya madhabahu sarakasi kwenye madhabahu, hatujakutana na Bwana. Hakuna anayeweza kusimama mbele za Bwana akabaki kama alivyo. Hakuna mtu ambaye Bwana anaweza akamtembelea akabaki kama alivyo. Nasema habari za uweponi mwa Bwana. Tokea wakati huo mimi hata wachungaji saa nyingine nikikaa nao nikianza kuzungumza mbele mimi naanza kulia. Sasa ikifika wakati mwingine nataka kusema, ananiambia sasa na wewe sasa leo ongea usilie. Sio mimi nalia, lakini kuna kitu ndani yangu, ile nguvu ya Mungu, upendo wa Mungu, mamlaka ya Mungu inanizidi nguvu. Na inaponizidi nguvu inabidi mwenyewe achukue nafasi yake. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa umejiachia. Sasa hiyo ndio kukaa uweponi mwake. Unajikuta kwamba yeye ana take over, anachukua nafasi katika wewe. Haleluya. Kwa hiyo anafanya yale anayotaka kufanya kwako ama kupitia wewe, na wewe huwezi kumzuilia. Lakini hapo mwanzo nilikuwa mimi naona kawaida. Naweza nikasema, nikasema, nikasema. Lakini nilifika mahali sasa nikianza kuongea mimi nashangaa tu, machozi yanaanza kutoka, naanza kuumia. Kwa nini? Yeye anaumia yale ambayo anayoyatoa sasa ana express, anajaribu kuelezea katika vitendo, ndivyo ninavyoumia. Kwa hiyo anatoa machozi na anayatolea wapi? Katika mimi. Haleluya. Kwa sababu ule ukali uliokuwa unamzuia yeye asinitumie ameuondoa, haupo. Kwa hiyo sasa amebaki Hellen aliye tayari kwa ajili ya Bwana. Akitaka kufanya hiki anakuta yuko tayari, akitaka kufanya hiki anakuta yuko tayari, akitaka kunipeleka huku anakuta mimi niko tayari. Kwa hiyo anabaki kunitumia anavyopenda. Akitaka sasa tuabudu, hata kama niko kwenye gari, mimi ndo maana sibebagi watu kwenye gari yangu. Maana unakuta mara nyingi nakuwa niko kwenye ibada na Bwana. Kwa hiyo unakuta hana mipaka na mimi, na mimi sina mipaka na yeye. Hana mipaka na mimi, sina mipaka na yeye, kusema ati kwamba saa 12 ndio nitakuwa naomba. Sijui sasa mimi sina hiyo ratiba. Maana saa yoyote hata kama naosha vyombo ndio kazi naingia kwenye ibada. Na nyimbo nyingi ambazo nimekuwa nikihizi mpaka zikafika hizo nyimbo sijui 60 na ngapi sijui 70 sasa hivi nikiwa naosha vyombo, unamsikia huyo ameshakuja. Kwa nini? Hellen wa kale aliondoka, akabaki Hellen mpya. Hellen aliye tayari wakati ambapo Mungu akitaka kufanya kitu sasa hivi anafanya. Haleluya. Kwa hiyo uweponi mwake ni mahali ambapo yeye hufanya yale ambaye hatukutazamia kufanya. Haleluya. Na wakati huo ikitokea hivyo, tulikuwa kwenye uwepo wake, tulikuwa kwenye ibada, ilikuwa ibada ya nguvu, lakini wakati inaanza tu, mimi ndo nikapotea. Na nikwambie kwa nini Roho wa Mungu amenikumbusha hii? Kwa sababu nilisema unaweza ukakaa siku nzima. Unaweza ukakaa siku nzima kwenye uwepo wa Bwana na usijue. Hiyo nakumbuka ilikuwa ni saa 2 asubuhi ndio tumeanza ibada. Mimi nikachukuliwa hapo kwenye saa mbili na robo hapo saa ngapi sijui, maana ilikuwa ndio nyimbo ya kwanza ya tenzi naimba, mimi nikapotelea hapo. Nilirudishwa saa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe hesabu saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, masaa 6. Ibada inaendelea, mwili mimi niko pale lakini siko. Haleluya. Yaliyokuwa yanaendelea huko najua mimi kilichokuwa kinaendelea kule. Ndipo nilipopelekwa katika kiti cha enzi. Haleluya. Lakini tukiwa kwenye ibada. Na ndio nataka kusema nini? Tunaweza tukawa kwenye ibada na wewe ukaipata hiyo neema, ukahamishwa, ukachukuliwa, Bwana akafanya yale anayotaka kufanya kwako ukiwa kwenye ibada. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ibada, yani wewe jisogeze mbele zake, uingie kwenye uwepo wake. Haleluya. Naye Bwana atafanya. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumefika saa 6 sasa kasoro sio dakika 10. Hatujui kama tumefika saa hiyo kwa sababu ya kukaa uweponi kwa Bwana. Haleluya. Kuna siku nyingine mtajikuta tunaabudu hapa mpaka tunafika saa 7 na ibada inaisha tukiwa tunaabudu tu. Namna gani ambavyo mnaweza kuzama na kuingia katika uwepo na kuweka ile nidhamu Ya ili kuweza kuingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukalitendea kazi. Hata nyumbani kwako unaweza ukafanya hivi. Mimi ameshanitokea sana hata nyumbani. Sio lazima niwe kwenye kusanyiko. Anakuja, anafanya ile anayotaka kufanya, anasema anayotaka kusema. Basi ndio maana ya kutunza uwepo wake katika maisha yako. Tunatakiwa kujilinda na mambo mengi. Huko duniani kuna mambo mengi na yametuzunguka na yako karibu na sisi. Na kwa sababu yako karibu na sisi, inakutegemea wewe umekaa vipi. Yale yaliyo karibu na wewe yanakuwa ni rahisi kukuingia na kukuondoa kwa Bwana, kukuchelewesha katika mambo ya Mungu. Lakini wewe hutajua, wewe utajua ni jambo la kawaida. Kwa mfano, unataka kuja kanisani, umeshajipanga kwamba utaondoka nyumbani saa 2, sijui utafika hapa saa ngapi, saa 2:30, sijui whatever ulivyopanga, ili unataka saa 3 wewe umeshafika hapa. Kwa nini sijui nayasema haya? Lakini naamini kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya kwetu. Alafu kisha unashangaa saa ile unataka kutoka, anatokea mgeni. Ama linatokea tatizo ambalo tatizo hilo sasa ni la kibinadamu, lakini linakuhitaji, lazima ubaki. Sasa hapo ndio pale mtu mwana wa Mungu anabaki njia panda. Afanye nini? Nibaki ama mimi niende nitimize lile la Mungu? Kwa mtu ambaye hajakaa vizuri na Mungu, atasema ngoja nibaki kwanza, hao ni ndugu zangu, hata Mungu mwenyewe anaelewa. Kwa mtu ambaye amekaa vizuri na Mungu atasema ngoja kwanza niende, alafu ndio nirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ambaye nilikuwa naenda Arusha, nimetumwa kwenda Arusha kwenda kufanya kazi, na imefika siku hiyo natakiwa Arusha, mimi sikuenda. Kama hivi ninavyokuambia, ikatokea sina nauli. Na mimi nikachukulia ni kawaida, Mungu anajua. Kumbe Mungu hajui. Hajui. Yani kwa Mungu hakuna excuse. Mwanadamu usibebe samahani yoyote mbele za Mungu, wala usisubutu, maana Mungu asikilizi hiyo. Nilishawafundisha hapa nikasema kwamba Mungu anamjua Hellen aliyemuumba katika ukamilifu. Hamjui Hellen aliyeangushwa na shetani. Yeye huyo hamjui. Anamjua Hellen aliyemuumba kwa ukamilifu, alafu akaja akaokolewa kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu lile anguko ambalo mwanadamu alianguka, yeye ameshakuja akalidhibiti. Kwa hiyo historia yoyote inayotokana na anguko la mwanadamu, Mungu asikilizi wala hataki hata kusikia. Kwa nini? Kwa sababu alishatengeneza njia. Kwa hiyo yeye anakuangalia wewe umesimama wapi. Nikatakiwa kwenda Arusha, mimi nikasema sina nauli. Nauli wakati huo ni 1000. Nikasema sasa sina, nitafanyaje? Mimi nikaendelea na shughuli zangu nyumbani. Mungu anaelewa, Mungu anaelewa. Imefika saa 3, nimemtengenezea mume wangu chai hapo anakunywa. Mimi nimetoka juu, chumba cha kulala kilikuwa juu. Nikatoka kuchukua nguo, nimekuja mashini iko jikoni chini, naenda kuweka ile, niko nafika tu pale kwenye mashini naisikia sauti. Sio kwamba anasema kwenye moyo, Hellen uko wapi? Na sio kwamba alikuwa hajui niko wapi, alikuwa anajua niko hapo nyumbani, si ndio maana akanifikia. Lakini alikuwa anajaribu kuniambia kwamba ulitakiwa kuwa wapi. Ndio maana anauliza uko wapi sasa. Ni kama alivyomuuliza Adamu, uko wapi? Kwani alikuwa hajui? Alikuwa anajua. Na alikuwa anajua amefanya nini. Ndio maana alipojitokeza kama anavyojitokeza siku zote, hakuweza kuonana na Adamu. Ndio akamuuliza uko wapi? Kwa maana yake ni kwamba umefanya kile ambacho nilikwambia usifanye, ndio maana sikuona. Kwa hiyo tunazungumza habari ya uwepo kwamba Adamu alifanya kile ambacho hakutakiwa kufanya, uwepo wa Mungu kaondoka kwake. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ulipoondoka, Mungu anapojitokeza akitaka kuja hakuoni, ukuta unakuwa uko pale. Piga kelele zote za kuabudu utakazo za kuabudu, lakini kama kuna dosari ni ukuta unakuwa uko pale. Ule ukuta unaondolewa wakati ambapo mtu umetubu, umetengeneza, ndipo ukuta unaondolewa. Kwa hiyo ukiabudu kunakuwa na njia moja kwa moja. Akija anasema yeye anapata upenyo, anaingia, anaanza kufanya yale anayotaka kufanya kwako. Haleluya, kukubadilisha, kufanya anayotakiwa kufanya. Basi ndio ikatokea hivyo, nikasema Mungu anajua, Mungu anajua. Nilitupa zile nguo chini. Wakati natupa zile nguo chini, nasikia kwenye geti pipi. Yaani ni kitu kinatendeka, ni pap pap. Ndio nikakwambia kwamba unasimama hapa, unatakiwa kuja kanisani, kuna tatizo limetokea, wewe unasimama wapi? Kwa sababu ilinitokea na Mungu akanifundisha hapo, na mimi natakiwa kuwa Arusha. Natupa nguo chini, nimesikia sauti ya Mungu, na kwenye geti nalia pipi. Kufungua naona gari ya kazini kwa mume wangu. Mimi sasa nikajua umekuja kumfuata kwa ajili ya mambo ya kazini.
Mimi sasa nahangaika pale sijui nifanyeje. Na ndio kipindi ambacho nilikuwa napita katika magumu. Kwa hiyo nataka kusema, kwa nini nakwambia hakuna excuse kwa Mungu? Mungu hajui hata ukisema kwamba sijui sina fedha, sijui nini nini, sina nauli, haelewi. Napita kwenye mambo magumu, hajui, kwa sababu anasema wewe kwa ujinga wako ndio uko kama ulivyo. Kwa sababu mimi kila kitu nimeshaweka, nimeshasema, nimeshafanya. Watakiwa wewe kukitendea kazi ufikie hapo ambapo mimi nimekukusudia wewe ufike. Na wewe umekaa tu fua Mungu si kwa sababu sina hali yangu unaijua. Kwa nini nasema hivyo? Kama ni mtu unayeomba maombi ya namna hiyo uyaache. Na hata kanisa nimekuwa nikiwaambia biashara ya kuomba habari za Blue Band na mkate muache, kwa sababu unapoteza muda. Ukimwomba mkate sio kwamba atakunyima. Amesema baba, ukimwomba baba mkate atakupa mkate, hawezi kukupa nge, hakupi nyoka, hakupi jiwe. Atakupa, lakini atakupa mkate wa siku hiyo. Kesho tena utarudi tena kuja kuomba. Kesho kutwa utarudi kuja kuomba. Hapana, ni kutia moyo ufahamu ili kuweza kukaa katika kile ambacho kinachostahili. Na nikikaa pale sitaomba mkate, bali nitasimama kwenye nafasi yangu na mkate utakuja. Amen. Kwamba Mungu atalazimisha mkate uje. Ndicho alichofanya kwa Elia. Haleluya. Akamlisha kwenye kile kijito cha nini? Akamlisha pale. Alitumia kunguru. Kunguru ni mlafi. Nani kunguru gani anaona nyama alafu kisha aache kuichukua? Lakini Mungu alimtiisha kunguru. Akampatia nyama, akamwambia chukua hii nyama peleka kwa Elia. Mimi kama mnaelewa tukisoma Biblia. Chukua hii nyama peleka kwa Elia na usile. Kunguru akatiishwa na kunguru hakula ile nyama. Kunguru, we tupa tu nyama pale, utaona wamejaa hapo. Kuja kufanya nini? Kuchukua nyama waende nayo. Lakini siku hiyo kwa sababu issue ilikuwa ni Elisha, kunguru aliambiwa funga kinywa chako, beba hii. Sasa kunguru anabeba nyama, wewe fikiria alivyo. Anabeba na mdomo wake huyo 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 huyo, anampelekea Elia pale. Na mkate huo. Hivi kweli Mungu anaweza akatumia kunguru kupeleka chakula mahali alafu leo ashindwe? Jamani, lazima tujikague ni Mungu gani tunayemtumikia. Lazima tujikague ni Mungu gani tunayemtumikia. Lazima tujikague ni Yesu yupi tuliyempokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuhubiri injili za utajiri kwamba sijui nini, zile utajiri wa cheusi chekundu. Ninakufundisha principles za Mungu, misimamo na misingi ya kimungu. Anaweza. Anaweza. Ni shetani tu amekuja akaingilia hapo katikati. Kwa hiyo ilinitokea, iliyonitokea. Honi inapigwa. Mimi nafikiri ni watu wa kazini kwa mume wangu. Sasa mimi naona leo tuongee tu sasa, maana sasa sielewi kwa nini Mungu analeta hivi vitu. Wanakuja. Kumbe mtoto wangu, mtoto wa shemegi yangu ambaye alikuwa anawalea, baba yao alikufa. Walikuwa wawili. Huyo mmoja sasa ameweka na msichana huko kwenye kazi mahali alikuwa anaishi. Wamechukuana ile ambayo anasema come and we stay, njoo tuje tuishi. Hakuna ndoa, bibi alipeana mimba kwanza ndo akaanza kukaa. Amejifungua KCMC. Yule mtoto akafa. Sasa nikwambie, yule mtoto kafa kwa sababu ya mimi. Mimi sio kama mnaelewa. Ndio maana nikasema kwamba kuna vitu huwa vinafanyika Mungu hajui excuse. Kwa sababu kuna vitu huwa vinafanyika vikiwa na sababu. Kuna vifo vinatokea katika familia ambavyo vina sababu zake. Haya. Yule wanakuja wameleta msiba nyumbani. Na mimi ndo nimesikia sauti sasa hiyo inaniambia uko wapi? Naamua nini? Mtoto wa shemegi yangu, mume atanielewa vipi nisiposimama pale? Nikasema Bwana Yesu unitie nguvu. Nikawaambia mume wangu, mimi naomba hivi, so anazika saa 10, wapeleke tu msiba kule kule nyumbani kwao, tutawafuata kule. Mimi hapa nilipo saa hii, hiyo sauti nimeshaisikia, nataka nikimbie mjini. Nasema nataka nikimbie mjini lakini nauli sina. Nauli ya kwenda mjini ilikuwa sio 200 sio 300 kutoka hapo nyumbani. Lakini sina. Gari ninayo iko hapo, matairi yameisha yote na hakuna petroli, hakuna chochote. Sina jinsi ya kufanya. Nikaenda chakula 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 nikapata, nikaondoka. Naenda mjini kutafuta nini? Kutafuta nauli ya kwenda Arusha. Nikafika mjini, nikaenda kwenye ofisi ya huduma ambayo ilikuwa nikitumika. Nikamwomba yule dada keshia pale, nilikuwa namuomba hata nipe 1000 tu niende. Sasa sheria za kiofisi haruhusiwi kutoa hata shilingi. Pamoja na kwamba mimi ni mtendakazi pamoja naye, lakini siko kwenye kile kituo. Mimi sasa ni kituo nimepangwa kwenda Arusha. Basi akatoa ya kwake mfukoni, akanipa, nikarudi nyumbani. Narudi nyumbani saa 6. No, saa kama saa 4 saa 5 hivi. Sikurudia nyumbani sasa kwa sababu ilikuwa unapita kote alafu ndio unaenda huko mahali walikuwa wanakaa kijana. Tukaenda mpaka huko. Nafika huko washazika nini, saa 6 usiku ndio tumefika huko. Ndio nikakaa nao, nikawafariji, nikasema nao.
Sasa kwa sababu nimeshamaliza kile nilichokuwa nataka kufanya, kwa hiyo ikabidi nieleze kwa nini nilifanya vile. Lakini kuna vitu ambavyo ukieleza wakati wa mwanzo hakuna mtu atakuelewa, kwa sababu wewe historia yako ni wewe na Mungu wako. Hata ukisema unawaambia hawakuelewi. Kwa hiyo unakuwa unaamua mawili: umkosee Mungu kwa kumwaridhisha kwa sababu hawakuelewi, ama umpendeze Mungu alafu baadaye aje akuheshimisha. Mbele ya basi ikatokea hivyo. Ndio nikarudi nyumbani saa 12. Nikasema mimi sasa, nikampigia yule mtumishi mwenzangu ambaye ndio alikuwa tumepangwa naye kule, nikamwambia mimi kesho nitakuwa Arusha. Na yeye ndio alikuwa amenichelewesha, akaniambia ngoja nitafutie mahali pa kukaa kwanza, alafu ndio nitakwambia ili ukifika Arusha usipate shida. Akaishia akunitafuta. Ndio nikampigia siku, nikamwambia wewe, mimi kesho naenda Arusha. Ndio siku hiyo akampigia simu mama mmoja Arusha, akasema basi mtakutana naye mahali fulani. Nikasema sawa. Saa 4 asubuhi nimeamka, nikasema natoka nyumbani saa 11 ili saa 12 nipate basi stand niende Moshi. Shetani, niende Arusha. Tena akasema aha, ngojea. Wakati huo ndo wakati speed governor zimeanza. Serikali inasimamisha magari yote ya abiria ambaye hajaweka speed governor. Natoka nafika mjini vizuri, nafika stand hakuna gari hata moja ya Arusha. Watu wamejaa, utafikiri kuna mkutano wa Injili. Sasa nikasema kuna nini? Wakasema speed governor, speed governor, anacheka. Sasa mimi naendaje Arusha? Saa 1 kanikuta pale, saa 2 kanikuta pale, maana hakuna gari. Saa 3, saa 4 ambayo natakiwa niwe niko Arusha, mimi niko bado stendi Moshi. Nikasema sasa hapa nitumie mamlaka. Mpaka hapa nishati. Maana sasa ndo niko wapi safarini? Kabisa nitumie mamlaka. Nikasema Bwana Yesu, ninafunga miguu ya huyo mama mahali aliko, mahali kwa tumepanga tukutanie, asiondoke. Malaika, naomba mkaishikilie miguu yake mpaka nitakapofika pale. Saa ngapi sijui. Sasa huwezi kuitumia mamlaka hiyo ya Mungu wakati uko nje ya utii. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nishaanza safari ya utii, basi ndio ikabidi Bwana akatenda. Ikaja basi moja kwenye saa 5:30 hivi, ndio ikasema tunataka tupitie huko ndani ndani, wakawa wameshatafuta njia. Sasa kuna njia kweli ambayo wangeweza kupita mabasi yote, lakini traffic wa Moshi wakasemaje? Hawa tukisimama barabarani watapita ile njia ya Old Road, yani barabara ya zamani inapitia huko sijui Kibosho sijui wapi. Sasa kuna daraja mahali huko ambapo lilijengwa na wazungu wa Jerumani wakati hizo. Walienda traffic usiku usiku, wakaenda wakangoa lile daraja ili tu magari yasipite kule. Lakini yote hayo yanafanyika kwa sababu gani? Kuna mimi ambaye ni Yona. Ndio ile nasema kwamba hata Yona mnaona yalifanyika kwenye meli kwa sababu kulikuwa na Yona kule na watu wengine walikuwa hawajui ni nini. Wao wanaona mafuriko, wanaona dhoruba, lakini hawajui kumbe kuna mtu hapa ndio sababu ya yote haya. Matias hapa tukaingia huku ndani, matrafiki wako hapa kwa mbonde, kwa hiyo sisi tunawakwepa. Tukaingia ndani hivi, natoa mfano sasa. Tulikopita ni wapi sijui, tukatokea tu hapo picha ya ndege. Sio safari ya dakika 2, lakini tulichukua dakika 45. Mpaka nafika Arusha ni saa 8. Sasa ndio sina hata nauli ya kunitoa hapo stand kunipeleka mahali tunapokwenda. Nilitembea, ndio ile nawaambiaga siku zote kwamba nilitembea mpaka nikasikia miguu inaingia tumboni. Niko kwenye viatu vya juu, nilitembea viatu vilikuwa vinaishia soli njiani. Kaenda kufika pale. Yaani nafika tu pale kwenye hiyo hoteli ambayo tulikuwa tumekubaliana kukutana. Na ule mama ndo anatoka mlangoni nje kama vile ndo anatoka kuangalia. Nakutana naye pale. Nikamwambia Bwana, yaliyonitokea hata usiseme. Kwa nini nasema hayo? Kwa sababu ili uweze sasa kumuona Mungu katika uwepo wake, hana excuse, hataki kusikia excuse. Kwa hiyo mimi hakutaka kusikia excuse hata ya msiba, na ilibidi nikasimama katika matakatifu na ndo tukaenda. Sasa ushangae pale pale tulipokuwa tumesimama, tulikuwa barabara ya Metropole Arusha. Anayejua Arusha anajua hiyo barabara. Barabara ya Metropole ni barabara kubwa. Kwa hiyo upande huu kuna jengo la ushirika la watu wa sijui Arumeru, sijui Arusha la ushirika. Upande huu ndo tulikuwa ni hoteli hiyo ambayo tulikuwa ka hoteli kadogo ndo tulikuwa tumekutania pale. Ile sasa tumeongeongea pale ndo akasema sasa tunaendaje? Nikamwambia mimi nataka nikatafute mahali pa kuabudu, sitaki story nyingi. Basi begi lako tuliombea hapa counter, kwa sababu alikuwa anafahamiana yule, kaliombea pale. Ile tumetoka tu tena pale mlango, maana tuliingia ndani hotelini. Kwanza aliniambia ni ile nilikula nakumbuka. Nikatoka nikula chips na mshikaki. Wakati natoka hivi nasimama nje ya mlango wa hoteli, ndo Roho wa Mungu anasema sasa, unaona? Naenda kwenye lile jengo hilo la gorofa la ushirika, gorofa sijui 8 sijui gorofa ngapi. Sasa nikasema pale hapana dalili za mahali unaweza kupata mahali pa kuabudu, kwa sababu ni maofisi, chini watu wamekodisha maduka na ile barabara tu yenyewe kodi ya hapo ni juu. Mimi nikaona hapana.
Akaniambia nenda pale. Basi yule mama nikamwambia wewe twende pale. Hili jengo unafahamu ofisi zao? Akasema nikamwambia basi twende nipeleke kwa watu wa hiyo ofisi ya ushirika. Kanipeleka. Nikafika pale nikasema nataka kuonana na afisa administration, afisa wa utawala. Nikapewa, nikapelekwa ofisini kwake. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nataka kuja kuanza kazi ya Mungu hapa Arusha. Tunatafuta mahali pa kuabudu, pa kufanyia watu shauri, maombi na kuabudu. Unajua hata kuzungumza na mimi mara mbili. Akaniambia sisi tuna ukumbi wa mkutano hapa, sijui kama utawafaa. Akachukua ufunguo akanipeleka. Bwana, ukumbi wa mkutano mkubwa kama mara mbili ya hapa. Una makochi ndani, viti vyao ni makochi, mabosi ndo wanakaa hapo. Umetengenezwa vizuri, tuko vizuri na meza na kila kitu. Wakanambia hapa patawafaa. Nikasema mbona panafaa sana na viti mmetupatia. Maana ilikuwa tupate mahali pa kuabudu alafu tuanze kutafuta viti. Tukapata. Kwa nini? Kwa sababu ya kumtii Mungu baada ya kugundua kosa. Maana nini? Mungu hajui samahani. Unaona? Kwa hiyo basi ndo tukapewa pale, kaambiwa tutakuwa tunalipa 25,000. Ha, mbona nilipachukua haraka? Tukaenda basi nikaanza kuambia watu nao wafahamu Arusha. Jumapili jamani mimi niko hapa, Jumapili niko hapa. Jumapili wakaja watu shu, maana Arusha alikuwa anajulikana sana. Wakaja shu, ibada ikaanza. Bwana Yesu asifiwe sana.